Jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA imezindua kitabu cha haki za wanawake kwa mujibu wa Qur`ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Double Tree mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na wanasheria mbalimbali wanawake pamoja na wajumbe kutoka taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung. Akitoa ufafanuzi wa kitabu hicho chenye jumla kurasa 68 juu ya haki ya uongozi na ushirikishwaji wa mwanamke pamoja na masuala ya kiuchumi, Mkurugenzi wa ZAFELA Jamila Mahmoud amesema kitabu hicho kimeangazia vyema maeneo hayo kwa mujibu wa mwongozo wa dini.
Katika mazingira yetu ya kawaida, katika maisha yetu ambayo tunaishi, ambayo tunasema ni Uislamu unasema hivyo, tunamkosesha mwanamke nafasi ya uongozi. Tunasema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, na hii imejitokeza hata pale tulipokuwa tunafanya hayo marekebisho ya mahakama ya kadhi. Tulitaka au tulitamani tuwe na kadhi mwanamke, lakini bado mfumo ukatuambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kadhi kwa sababu mwanamke hakuumbwa kuwa kiongozi. Mwanamke yeye ameumbwa kuwa kuongozwa. Kwa hiyo kitabu kitatuonyesha ni wapi mwanamke anaweza kuwa kiongozi na kwa nini mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Sura ya 4 inazungumzia masuala ya haki za kiuchumi. Kuna baadhi ya jamii ambazo zipo hapa Zanzibar ni za Waislamu, zinakataa mwanamke kuweza kumiliki, ingawa si moja kwa moja, sio moja kwa moja kwamba inasema kwamba mwanamke hana haki ya kumiliki, lakini mara nyingi tumeona mwanamke anakoseshwa ile haki yake ya kumiliki. Kwa mfano katika mirathi wanawake wanakoseshwa. Mara nyingi unakuta kwamba wazazi wanafariki, mali haigaiwi, anaposesi mtoto wa kiume pengine yeye kwa sababu mwanamume labda analeta familia, kwa hiyo atasema hii nyumba nitaishi mimi, ili shamba nitalisimamia mimi. Kwa hiyo kwa sababu mwanamume yeye ndo anazuia ule uchumi ambao mwanamke angeupata ungemsaidia kujiendeleza. Na mambo mengine ambayo yamezungumzia. Sura ya 5 nayo imezungumzia haki ya mwanamke katika ndoa ya Kiislamu. Tumeona kwamba kuna tatizo kubwa au kuna migogoro mingi ambayo inatokea katika ndoa. Wanawake ndio waathirika wakubwa, kwa sababu kuna suala zima la huduma baada ya kuachana, lakini suala lile la kuipata tu ile talaka ambayo mwanamke anastahili aipate, basi pia mwanamke inakuwa kwake ni kipingamizi. Mwanamke anafika kwenda mahakamani kudai haki yake ya talaka, na akienda mahakamani anakutana na vikwazo chungu nzima, pengine kosa la mwanamume, lakini mwanamke atambua kama unataka talaka yako rejesha mahari. Wakati Uislamu umezungumzia kila kitu, ni jinsi gani watu wanatakiwa waoane, jinsi gani watu waachane, ni wakati gani mwanamke ana haki au anatakiwa arejeshe mahari, na wakati gani mwanamke anatakiwa apewe talaka bila kudaiwa mahari. Kuna masuala ya kitoka nyumba, ni wakati gani mwanamke anatakiwa apewe kitoka nyumba chake. Katika practice mara nyingi tumeona kwamba pale mwanamume anapoongeza mke wa pili, mwanamke ndo anapewa kitoka nyumba. Lakini katika Uislamu mwanamke pale anapoachika ndo anatakiwa apewe kitoka nyumba, kwa sababu kile ndicho kitu ambacho anaenda kuanzia maisha, unampa msingi wa kwenda kuanzia maisha.
Kwa upande wake, afisa miradi kutoka taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung, Jane Mbeba, ambao ndio wafadhili wa uchapishaji wa kitabu hicho, amezungumzia kitabu hicho na namna wanavyofanya kazi na Jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA.
KAS ni Konrad Adenauer Stiftung, which ni foundation ya Ujerumani. Kwa hiyo Konrad Adenauer Foundation, na tupo hapa Tanzania tangu enzi za Nyerere. Tunafanya kazi ya politics na tunafanya kazi na ZAFELA tangu miaka 3 sasa. Mwaka jana tukawa na semina na vikundi mbalimbali na vikundi vya na watu wa dini, ndio tukaamua pamoja kutoa hichi kitabu kwa sababu tumeona ni muhimu wanawake wajue kuhusu haki zao, sio tu wanawake, lakini pia watu ambao wako mbali na dini ya Kiislamu wajue kwamba wanawake wana haki, wanawake Waislamu wana haki.
Ningependa kuambia kwamba kuna kitabu hiki na kuna kitabu vingi, lakini pia wapo ZAFELA wakiona kama muda hakuna au hawezi kusoma hichi kitabu, pia ZAFELA wapo, wanaweza kwenda kuongea nao na kuuliza kuhusu haki zao, na ZAFELA watawaeleza, maana wanafanya kazi nyingi sana na wanawake. Na yeah, otherwise kuna vitabu, kuna internet. Siku hizi kila mtu ana simu, anaweza kuangalia, kujifahamisha na kujipa elimu mwenyewe kuhusu haki yake.
Nao baadhi ya washiriki wa uzinduzi wa kitabu hicho walikuwa na haya kusema.
Napenda kusema kwamba tunatakiwa sie wenyewe hichi kitabu tukione, kwa maana kwamba tukione kama hichi kitabu chetu, na kila mtu ajue ana wajibu gani katika kuhakikisha kwamba hichi kitabu kinafanya kazi kwa kutetea haki za wanawake, katika kuwasomesha haki za wanawake, lakini kuhakikisha kwamba jamii inaleta mabadiliko.
Jamii tunaoizungumza ni Wazanzibari, wanaopewa elimu ni Wazanzibari. Maeneo yetu ya kazi tunaofanyia kazi mitaani ndo hao hao ndo walengwa wenyewe. Shida yetu ni moja tu, we have to be strong.
Kitabu chetu hiki cha haki za mwanamke. Pia hatuna budi kuwashukuru wenzetu watu wa KAS kwa kuweza kuiwezesha taasisi yetu, jumuiya yetu ya ZAFELA, kwa kuweza kukiandaa kitabu hiki na yani ni jitihada kubwa kwa kweli imefanyika, ambayo tumeanza kukiandaa hadi kufikia siku ya leo kiko rasmi, tumeweza kukizindua. Na kikubwa zaidi hatuna budi kuwashukuru watendaji wa ZAFELA ambao wameweza kufanya kazi kubwa hadi tukaweza kukipata kitabu hiki. Vile vile nafikiri katika hafla yetu hii ya leo tumeweza kujikumbusha mambo mengi, na kikubwa zaidi tumeona kitabu chetu hiki kina mambo mengi ambayo ni ya msingi na kwa manufaa yetu sisi, vizazi vyetu pamoja na taifa letu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ni wajibu wetu kukisoma hichi kitabu na kukifahamu na kuweza kuielimisha jamii juu ya nini tunataka twende, wapi tunataka tuelekee katika jamii yetu.